Yako.
Akazaliwa Muhammad, jikaze
Pole kwa uchungu. Ila hongera kwa kazi nzuri. Maana umeleta chema bwana.
Bwana Yesu aliambiwa mama
Nashukuru umeniletea shemeji, umeniletea shemera.
akazaliwa Mandela.
Mambo hayo. Blighters, Blighters, Blighters. Twende na muda kidogo jamani, muda sio rafiki sana.
Yes.
Ehe.
Akazaliwa Rais Muhammad, aliambiwa mama sukuma, tukampata Bahati Bukuku.
We. Kazaliwa Yanga.
Mama aliambiwa sukuma, tukampata rais mweusi kutoka East Africa kuongoza wazungu.
Asante mama kwa kusukuma kutuletea shemera. Sisi tunajimwamba pai tumepata jiko.
Nikutie moyo mwanamke unayeitwa tasa, nikutie moyo mwanamke unayeitwa mgumba, jitie nguvu, siku moja utamzaa mwana.
We. Ehe. Okay, DJ naomba niletee Tigers waanze kuwaleta bibi harusi na bwana harusi taratibu.
Lakini nilisikia neno tena natoka kwa Mungu. Kuna mwanamke ametoboa kizazi, ana mto wa kulea.
Wakati bibi harusi na bwana harusi wanaongea, naomba Blighters
Kuna mwanamke ametoboa kizazi, ana mto wa kulea.
hawajaoa wala hawajaolewa. Kwa ruksa kuchagua jimbo, wewe nione tu. Nitakuunganisha. Wewe. Aha. Hao ni mablighters wangu wa manispaa. Kama nilivyokutambulisha bado ni vijana wadogo. Majimbo bado yanagombewa. Ila waacha umalize shule kwanza eti mtaniona baadaye. Mambo hayo. Hawana ingiana. Tabasamu kwa mbali. Na Mungu kaumba mama kadhaa. Binadamu wanatunza. Wakati wa vijana niandalia ngoma ya baba bibi harusi na bwana harusi taratibu. We. Acha basi. Acha. We. Asante. Ah, we, hiyo inaitwaje hiyo? Tetemesha au? We. Ah, we. Basi no. Ni vijana wangu wa manispaa hata usiwaze. Asante. Asante sana. Vijana niletee ngoma kwa ajili ya bwana harusi na bibi harusi hapa. Mniachie njia basi wakati huo. Pokea wageni wangu wapendwa kabisa walionifanya leo mimi. Mama hangaike pale ndani kunyosha suti kae kailike. Kama mama naise kedoa.
Mimi kuwa hapa, acha Mungu awe Mungu.
We. Nataka baki ex kila siku bwana. Watu wamechukua. Imeenda hiyo, mchungaji kashakwambia imeisha hiyo. Ah, jamani wamependeza hatari.
Hakika walikumbuka
We.
hivi nilivyo yeye kaniweza.
Aha. Wewe.
Mungu mwenye kuweza,
Amani sana.
taendelea kuvuka popote, niko na Mungu, ni Mungu yuko na mimi.
Mungu na mimi.
Ni mengi nimepitia leo kufika hapa, basi Mungu ni nani?
Ehe. We.
Tena
Mengi akanivusha,
Acha mbaya, makofi na vigelegele kwao.
Ni Mungu ni nani?
Najua watu wenye nongo atawajua. Asiyepiga kelele mwangalie vizuri, inawezekana ni dia ex. Imekula kwake. Ana nyota ya ndoa bwana, tusamehe.
Yeye ni nani tena? Kwani Mungu ni nani?
Wanang'aa wenyewe.
Kuzihesabu tu siku
Unamwona bibi harusi wewe? Ulikuwa unasema hawezi kucheza. Alikuwa anacheza mbele ndani, najua nimeibua mwana.
chochote wakati wa fika fika.
Wewe. Wewe adali. Hata kama hutaki ndio ishatokea. Anajibamba fai na koti la baba kushoto, anasema wewe, huyu ndio mume wa kwangu, utanisamee mliokuwa maeksi. Mimi nishachukua jimbo.
Maisha mazuri
Makofi na vigelegele kwao. Anasema samahani, mtanisamee madia ex, nishachukua chombo mimi.
sababu niko na wewe, sina hofu na mashaka, siambulia
Leo cha kwangu mwenyewe, wala wako ni kukuta thubutu.
hivi nilivyo ni yeye kaniwezesha.
Anasema asante Mungu, umeniletea chombo mie, nimepata mume.
Endelea popote niko na Mungu, ni Mungu yuko na mimi.
Naona wajomba wanasema asante mkamwana, njoo tu.
Ni mengi nimepitia, na leo kufika hapa, si Mungu ni nani?
Sisi tunakukaribisha. Wanasema kaka ukikosea, ulichagua kaka umesoti wewe, kaka fundi.
Mengi akanivusha, Mungu ni nani?
Aya, Mungu ndiye kila kitu bwana.
Hivi nilivyo ni yeye kaniwezesha, ni Mungu mwenye uweza.
Piga makofi.
Popote niko na Mungu, ni Mungu yuko na mimi.
Asante.
Mungu na mimi.
Ni mengi nimepitia, leo kufika hapa, si Mungu ni nani?
We. Ni hatari sana. Asante bibi harusi na bwana harusi bwana, amependeza kweli.
Baraka zikapata ndani
Amen. We, ashukuriwe Mungu wewe, jambo langu limetimia. Maneno yake sio ya kwangu.
ni nani? Ni nani?
We.
Mungu.
Hatimaye
Anasema Mungu asante.
ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu wote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua
We. Jua mafai mama. Mwisho kumeshika dunia wako. Mshika wako. Anakukunulia nani?
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
We.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Hata kidogo. Ilikuwa kazi ngumu kweli kumgeuza nafikiri mchezo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Walikuwa wengi, lakini nimebaki peke yangu. Hatari sana. Wewe mama Fai linda tamba, unapindua meza mama.
Haikuwa rahisi
Wana neno kwani? Eti. Asante. Ni wako huyo. Ni mama Fai bwana.
Pamoja, mwili mmoja, kila kitu kimoja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Kumbe acha. Wewe. Asante. Anasema sogea sogea kwenye viti vyenu taratibu.
Kanga ya shangazi nayo iwepo kwenye ndoa. Babu na bibi kabisa wasikose, wasikose. Nataka watu wote wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya
Anajisogeza taratibu kuelekea pale viti vyenu sasa.
baada ya ndoa. Ninapenda niwe karibu na wewe Bwana,
We.
Ruksa kucheza kidogo bwana, ruksa kumshika, ruksa kumwambia si wako. Halo nakuuliza, una wasiwasi? Achana na Mike wewe. Cheza ringa tamba. Haya bwana, sitaki kuwachosha sana. Sogeza sogeza kidogo kwenye viti vyenu.
Kiu na wewe
Hapo sasa, una baada mbalimbali hivyo. Ukiacha kana nafasi ex atachukua. Haya, naomba kidogo. Hebu nataka mjiachie yale ya bure bure. Ya hela yote. Kila Umeiona hiyo? Yaani hapa mtakaa kama mchezo.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
DJ. DJ muda uruhusu wewe. Watu wameweza kukata mauno hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sauti za maex hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna dia ex mnongoneze, mwambie jimbo limeenda hilo. Haya, niwaombe tafadhali msogee kwanza kwenye siti zenu. Taratibu wa marufuku kukaa, ila sogea tu.
Nataka ndoa, nataka ndoa, nataka ndoa, nataka ndoa, nataka ndoa. Alo mbinguni, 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 alo mbinguni.
Na mimi nimuombe mchungaji namba ya mbinguni mwapigie. DJ, DJ, DJ. Wamependeza hawajapendeza? Wanasema kama una wivu panda juu basi ukazibe tuone sitokee. Hebu mwambie shoga yako kama una wivu panda juu kazi. Najua tu na wewe mwenyewe si wale wale kama mimi. Yaani wanandoa hujaelewa nini? Bwana Yesu asifiwe. Wamependeza hawajapendeza? I say. Kwanza hongera bwana. Nimenong'oneza kule kwamba unajua kusoti. Unajua kusoti. Maana kule dada mtu alikuwa ananong'oneza kaka fundi anasoti. Haya bwana. Naomba kulingana na muda wa kwetu sio rafiki sana tuanze. Tutaanza na ratiba ya kwetu lakini sitopenda mtoke jasho sana kidogo kwanza. Haya bwana, mkaribishe basi. Mke wa kipenzi naye aweze kututambulishia kwa upande wa kwake ni kina nani wapo.
Na mimi pia napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi, rafiki wa moyo wangu, chaguo la pekee kwangu.
Wewe. Hayo maneno hayo. Moyo tulia, mjini kuna vya watu, moyo sio kaniponza. Haya bwana.
Anaitwa Maziku Shija Mabula.
Wewe, nilijua atachanganya sema Peter Joseph hapa kidogo bwana. Huyo ni mume yupo.
Na pia napenda kuwatambulisha Wazazi wangu mlipo, inukeni mtupungie mkono.
Hao muhimu hao. Umeona waliozaa hao? Kwa niaba ya bibi harusi nasema asanteni sana kwa kumzaa na kumleta leo kumkabidhisha. Ni kazi yetu kumlea, mtusamee sasa huko msije. Karibu.
Na pia napenda kuwatambulisha wajomba zangu popote pale mlipo, inukeni mtupungie mkono.
Wajomba jamani. Wajomba, wajomba. Haya bwana, hao ni wajomba. Haya bwana. Bibi harusi furaha tele. Asante.
Pia napenda kuwatambulisha shangazi zangu popote pale mlipo, naomba mtupungie mkono.
Shangazi. Jamani mashangazi. Asante. Mashangazi wa moto.
Tuko pamoja, tunalia mamoja,
Pia napenda kuwatambulisha kaka zangu popote pale mlipo, inukeni mtupungie mkono.
tunasema pamoja kwa umoja, yani kama mafuta.
Makaka popote walipo. Asante. Tumewaona.
Na pia napenda kuwatambulisha rafiki zangu popote pale mlipo, inukeni mtupungie mkono.
Marafiki wa bibi harusi. Asante. Bibi harusi nimepongeza kwenye marafiki, naona wengi wana watoto wameolewa. Hongera. Hapo kidogo umepata ushauri wa mchungaji. Jisikie huru, jiachie. Mbavu ni maskini la hiyo tupu.
Na pia napenda kuwatambulisha wanangu popote pale mlipo, simameni wote mtupungie mkono.
Asante. Watoto mnaona? Kaka Maziku hujakosea. Una mke ana kizazi kaka. Makofi na vigelegele kwa bi harusi. Kwanza umesikia alivyosema wanangu wote. Hivi unajua sauti ya mama inajulikana eh? Ana speech ya umama akwambia wanangu wote, asibaki mtu nyuma. Pongezi sana kwako.
Na pia napenda kuwatambulisha wanakanisa wa Anglikana wote, inukeni tupungie mkono.
Haleluya. Asante sana. Ndio maana nilihisi leo kanisa tuna upako upako, kumbe tuko wengi wengi humu. Haya, asante sana.
Na pia napenda kumtambulisha mshenga wangu ambaye ndio huyu mnayemuona hapa, anaitwa Catherine.
We. Makofi na vigelegele kwa mshenga. Kwa niaba ya bibi harusi tunasema asante sana kwa kutulindia Bwana, kutukabidhisha. Sisi tunasema shukrani. Ila sasa tunapata ushauri wa mchungaji kule kwetu msije.
Napenda kumtambulisha Matron popote pale aliposimama jamani.
Huyo fundi huyo. Makofi kwake tafadhali. Naomba Matron, nitahitaji namba zako na mimi inawezekana nikawa na jambo langu lilo la pili nikakutafuta. Maana umependezesha.
Napenda kuwatambulisha wanakanisa wa Mlima wa Faraja, wainuke wote.
Haleluya. Hey, hebu wekee mziki kwa upendo wetu kidogo ruke. We. Hongereni sana. Mmeupiga mwingi mpaka unamwagika. We. Asante sana bibi harusi. Kwa niaba ya bibi harusi naomba niseme asanteni sana. Wana kanisa jamani, mmeupiga mwingi mpaka unamwagika. Najua mmemlea kwa tabu mpaka kumkabidhisha huko. Sisi tunasema asante sana. Ila sasa mchungaji ahusike maneno yake.
Napenda kuwatambulisha majirani wa dada yangu wa Lugela. Inukeni, mtupungie mkono.
Naomba niwaone majirani kutoka Lugela tafadhali. Asante. Asanteni sana majirani. Haya bwana. Asanteni sana majirani kwa sisi tunaojua Lugela, tunajua mmepata shida kufika hapa kwa ile milima milima na mabonde, lakini mmesema hapana, tunamfuata dada yetu bwana. Ila tunasema asanteni, karibuni tena.
Na pia napenda kumtambulisha mchungaji na mama mchungaji.
Amen.
Wameweza kunifikisha mahali nilipo hapa.
Haleluya. Oh, hebu tafadhali kwa heshima ya mchungaji tusimame. Kwa heshima ya mchungaji tusimame. Sio kazi rahisi na yeye aliswati. Sisemi. Asante, asante, asante mchungaji kwa kazi nzuri sana bwana. Leo umetukamilishia, umetuondolea pumba na mchele tumeujua. Michepuko imejulikana, mke amejulikana.
Mimi naona tuishie hapo.
Haya bwana. Shukrani, pole. Najua tuko wageni waalikwa wengi sana, hatuwezi kukumbukwa wote kwa kutaja kwa majina yetu, lakini kwa niaba ya bibi harusi na bwana harusi niseme karibuni sana, tunatambua uwepo wenu. Lakini poleni kwa uchovu kwa ratiba yetu, lakini pia tushukuru kwamba mvua imeweza kutusaidia, tumebarikiwa kiasi chake, na sisi tumeondoa ndoa vumbi. Maana tulikuwa tunasema jamani, mafua, kuna mtu analia mafua leo? Upako umeshuka. Kwa hiyo tukitoka hapa fanya mpango. Mkitaka kufunga ndoa muone wawabariki kwanza, maana siku yao pekee ndio imenyesha mvua. Kumradhi, niwaombe sasa mpate kukaa kidogo, alafu tuendelee na ratiba nyingine.
Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi.
Ukiingia kwangu nina uzima. Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu umeingia kwangu umeng'ara. Nuru ya Injili, utukufu wake.
Na kwetu muwe tayari kwa ajili ya zawadi. Baada ya baba na mama wa bibi harusi wa bwana harusi, watapata mashangazi wa bwana harusi. Hivyo naomba na pia wajiandae, tutaenda chap chap kidogo kulingana na muda wetu sio rafiki. Sasa na ile wajiandae wajomba wa bwana harusi.
Napenda nyota ukiniponya, napenda nyota ukinifariji.
Ikiza na sasa mtu bwana tena kutoa zawadi sie. Haina tatizo. DJ, DJ. Kwa sababu ni mzaa chema. Wewe unaenda kawa na neno. Kwa kijana wangu bwana, sasa mimi nishakuletea hapo. Hebu nikusikilize wewe unasemaje kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mzazi wa bwana harusi nimemzawadia mwanangu kiwanja kiko chini hapo maeneo ya Dani Viva. Ndio nimemzawadia hicho.
Shetani imegoma kwa jina lake.
Baada ya shughuli hii nitaenda kuwakabidhi kiwanja chao kesho.
Aya.
Shetani imegoma kwa jina lake Yesu.
Sijaona hati. Haya bwana. Anasema yeye mwazadia kiwanja, lakini mimi najua DJ, mimi najua kiwanja hati. Kwa wapi karatasi sasa nione na mimi? Oh. Nataka nione karatasi hapa angalau na mimi niwaambie jamani mnaiona? Ili wakitoka hapa sasa msema kiwanja cha fulani. Na mimi mwenyewe nilikuwepo pale wakati mnakabidhi. Basi baada ya kama dakika 5 nitakuomba na mimi nithibitishe hapa kwa kabidhisha. Hiyo sasa basi nzuri. Ila naomba baba, niwekee hapo mama. Sawa DJ. Asante. DJ, najua wewe ni mama, najua ukishazawadi kiwanja hawezi kuishi kwenye kiwanja.
Lazima watahitaji msingi, watahitaji mawe, watahitaji tofali. Basi wakati tunasubiri karatasi za kiwanja, hebu tusapoti sasa kwenye mawe wanangu, msije mkaishi chini bure. Msije mkaishi chini. Ndio hivyo. Bado umesema unapata nyumbani. Nakurudia, wala usijali. Tunarudi kuongea na mama, maana huwezi ukazaa ukalea mtoto unamtelekeza. Hiyo haipo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya bwana, naomba nije unirudishie mama bwana harusi hapo. We. Yes sir. Okay, wakati nimemaliza wazazi wa upande wa bwana harusi, naomba niende kwa shangazi. Shangazi kwa upande wa bwana harusi pia ni wakati wa kwako kutoa zawadi, lakini sanjani na hilo shangazi ambatane na wajomba. Shangazi pamoja na wajomba bwana harusi, naomba muambatane kwa ajili ya kuja kutoa zawadi, maana kijana wenu mmelea, mmekuza, sasa na yeye anasema umri huu umeenda, niende kupambana na maisha yangu. Hivyo naomba upande kwa wa kiumeni, upande wa bwana harusi, shangazi na wajomba, tafadhali kwa ajili ya zawadi. Tena. Shangazi, shangazi, shangazi pamoja na wajomba hawajafika. Haya bwana, naomba mama mdogo akifuatiwa mama mdogo, mama mkubwa, kama watu wote basi kwa ajili ya zawadi kuja hapa. Mama mdogo popote pale ulipo, kama yupo anayejafika. Haya bwana, sanjani na hilo da. Vijana niletee kaka na dada bwana harusi tafadhali.
I release no more shame and pain.
Muda sio rafiki.
It's a happy day. I believe it's amen. I release the blessings, no more shame and pain. It's a happy day. I believe it's amen. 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 Say amen. Believe it, say amen. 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 You say amen. Amen. Say amen. Amen. I release the blessings.
Subiri kwa haraka.
No more shame and pain. It's a happy day.
Mama, subiri kwanza mimi hapo.
Believe it.
DJ subiri hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema kaka madada na makaka na mashangazi sio kwa kupendeza huko. Kwanza mwezi kuongea sana bwana. Una ndugu wanakupenda, una ndugu wanakujali, umekuja kama wote. Mungu akupe nini sasa? Asante sana. Hapo sasa. Vijana uniwekee mziki kwanza wakati walikuwa wanatoa zawadi ya jumla. Sasa kwa nini zawadi ya pekee yako? Unajua lazima kila zawadi inabebwa na usafiri. DJ. Unajua nimeona umeleta vyombo, huwezi ukapika vyombo, lazima upate chakula. Watu wanataka kilo ya mchele, kilo ya nyama, unaleta vyombo, tutakula vyombo jamani. Basi fanyeni mpango hapo, maana tuweze kula vyombo. Mjipapase papase tuweze kuondoa na muda. Madada hao wako vizuri. Kwanza wamependeza, wananukia. Hapo wamesimama na hisi kama mambo yanaenda vizuri. Jipapase papase kidogo. Maana mimi mwenyewe nimeanza kusikia unanukia nukia fulani hivi. Hongera sana. Nywele gari, nguo gari. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kinyonge? Hapo mlikuwa mtaki kaka wewe. Mlitaka muendelee kufua nyie. Sasa mmemletea vyombo, mimi naambia anakula vyombo. Vijana wekee mziki wakati anajipapasa huko mdogo mdogo tena na muda.
Amejibu kwa wakati huyu Yesu.
Haya, sio mrefu sana. Asante sana. Haya bwana. Nakusubiri kameramani tayari. Sasa mashemeji jamani, mlivyopendeza hivi. Eti kaka, hivi kweli? Nakuja tutaongea. Naomba ya marafiki na majirani wa bwana harusi. Marafiki na majirani wa bwana harusi popote pale walipo wasimame.
Kwa ajili ya zawadi. Anasema sisi ni marafiki. Anawapa kwenye mfuko hizo. Asante sana, asante sana.